Bwana 18.
18.
Kiuno. Juma, kiuno hiki. 28 kiuno hiki.
18.
Sasa Mama Juma, bwana hii tulia siku mbili tu itakuwa tayari nguo yake.
Eh? Siku mbili. Kweli?
Kabisa.
So nikija fundi mambo mambo mambo, a a. Mimi nataka nguo ya mwanangu, shughuli pambe. Sio nikija hapa tena longolongo sitaki. Varangati la kwenda.
Haina shida, siku mbili tu nguo iko tayari.
Sio tena nikija hapa oh shughuli bado.
Usijali Mama Juma bwana.
Na huku nguo nataka ishughulikiwe vizuri.
Bwana Mwajuma, wewe Mwajuma umemuona lakini? Bwana, sio mchezo. Mwajuma huyu bwana.
Ila mwanangu wewe kwa Mwajuma hujapita wewe.
Ah, nipite wapi bwana wewe? Nawe mbona unakuwa mchokozi mchokozi?
Maana unavyowafyeka. Ila uoe.
Sikiliza ndugu yangu bwana. Ni wewe namuoa nani? Bwana kenyewe kitongoza jana leo umepata. Niache niendelee kula ujana. Alafu mwanamke nataka kumuoa mimi, bado vigezo vyake sijaipata.
Ushakuwa mtu mzima wewe. Ndevu usha kutoka kama hivyo. Oa, acha ubazaza. Mtoto kiume mpaka umri huo hujaoa. Mimi nakuchana, ukikasirika kasirika.
Kama swala ni ndefu hata beberu pia anazo. Hebu niache niendelee kula zangu ujana bwana. Vipi ndugu yangu? Ah.
Acha kupoteza muda wako wa kuingia kwenye maisha ya ndoa kwa kigezo cha kisingizio eti hakuna wanawake wema wenye vigezo vya kuwa mke ili nimweke ndani. Wanawake wema wapo, tena wapo sana. Shida ipo kwako mdogo wangu. Umewekeza nguvu kubwa kuangalia wanawake wenye sura nzuri na makalio makubwa kama kigezo cha kuwa mke bora. Hapo utafeli tu. Utaendelea kulalamika wanawake hawajatulia hadi mwisho wa dunia. Mdogo wangu, ukitaka mke wa kuoa badili vigezo vyako kwanza. Kwani uzuri wa mwanamke sio shape na sura nzuri pekee, bali uzuri wa mwanamke ni akili na uwezo wake wa kukusaidia kufikia mafanikio yako katika maisha. Asilimia kubwa ya aina ya wanawake wanaowataka wapo kimaslahi zaidi. Lengo lao sio kuwekwa ndani, ila na utafutaji na wanaharakati kama wewe. Wao hutumia mionekano yao kama kigezo cha kuimarisha uchumi wao kutoka kwa mwanaume. Hivyo badili mtazamo wako, kuwa makini sana na uchaguzi wako.